Chemichemi ya damu ya Yesu, ambayo hiyo damu haijuani na umasikini, ambayo hiyo damu haijuani na kutengwa, ambayo hiyo damu haijuani na kutolewa. Nasema hiyo damu ya Yesu ndio imetupatia qualification. Nzoka ya muuma na wethi kama si andu amakumbe ingi syĩmbwa si nthuku. Sio Yesu. Syĩmbwa si chau. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nyoka ameuma ni sawa, lakini amalize yake, lakini ataishia kwa moto. Natangaza siku ya leo, hautaishia kwa kambi ya maadui zako. Ona maso wane yano umelelabo, hautaishia pale. Bwana atakushika mkono, Yehova atakutia nguvu, Mungu wetu atakushikilia katika jina la Yesu. Neema ya Bwana itatawala. Bwana atakufunika na mabawa yake katika jina la Yesu. Ongezea Yesu makofi mazuri. Tukasema Mungu atakubalia expectation za maadui zako zitimie. Bwana Yesu asifiwe. Ndaikata ndeitikila na ndukase kenye ndukaiwe kana usifikiria kwamba wote unaoita marafiki ni marafiki.
Marafiki.
Sio wote. Musa mwambie sio wote. Zunguka mtu mwambie sio wote. Ai ai ndio. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote. Sio wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninasema au teka ama ya nana ema Paulo mayetela balogende na hivyo. Hivyo na kunego tio mama moza ni yangu. Kumbe na mundu lo kutele yake no tuike mwana mama wako. Sema nitaokoka kwa jina la Yesu. Sema kwa hiyo mitego yote nitavuka salama kwa jina la Yesu. Nasema utavuka chochote kinachokusumbua, hata kana kwamba ni hiyo kesi, naona ukienda kuishinda, hata kana kwamba ni hiyo shamba, naona ukienda kuinunua, hiyo ujenzi uliokushinda, utatoka na neema ya kujenga katika jina la Yesu. Harusi waliozuilia, ndoa waliozuilia, utatoka na qualification siku ya leo. Nasema neema ya Bwana ndiyo itaenda kukubeba katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wakangojea sana, lakini Biblia inasema kwamba the expectation of your enemies will not come true. Amen. Mwea Yesu na taiwe. Ukwete iba anu ndo kila mundu no kwikata no kwenda, lakini ndindi guza mundu mwambie tume sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Guza mtu umwambie pauno obe nazea kwa jina la Yesu. Kwa sababu walipoona Paul hakuna kifo inampata. Nasema kwa anga yako, nasema hakuna kifo. 2025 utaishi, 2026 tutakuwa hapa, hata 2027 wewe utaishi, 2028 hata 2030. Nasema hakuna kifo katika maisha yako. Yesu atakupatia uhai, pesa zako zitapata uhai, maisha yako ya kwanza yaliyouliwa na Ibilisi, Yesu ataifanya kuwa hai. Ndoa yako itapata uhai, pesa zako zitapata uhai, kazi yako itapata uhai katika jina la Yesu, kwa sababu chemichemi ya damu ya Yesu utatoka nayo, utatoka na neema ya Bwana. Watangojea ushuke, watakuona ukipaa juu, watangojea ukufe, watakufa kabla hujakufa, watangojea ugojeke, magonjwa itawarudia. Wakikutumia manyoka inarudi kwao. Nasema wakituma mandege inawarudia kwao, wakitabiri mambo mabaya inawaendea wenyewe kwa wenyewe. Nasema wakipangisha mitego itawanasa wenyewe kabla hawajatega. Yehova atakuondoa kabla hawajakunasa. Yehova atawakamata kabla hawajakufunga. Yehova atakufungua na kila laana ya maneno na kuondolea siku ya leo. Waliokulaana midomo yao, na ondoa hiyo laana siku ya leo na kutangaza baraka katika maisha yako katika jina la Yesu. Chochote ulichoandikiwa kutaenda kuandika kingine leo katika jina la Yesu. Kusema mahali ungeweza kufika, utaenda kufika katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pointi ya mwisho, adui yako atakatiza safari yako.
Amen.
Mwĩa Yesu ndataiwe mumaitha
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Aya katu siaize nituonondo keika. Nituonondo keika hata.
Eka.
Sema watangoja.
Watangoja, watasubirianga in Jesus name.
Watasubirianga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nituonondo keika hata.
Keika.
Katika hiyo shimo Yehova atakuwa na wewe. Hata ukiingia kwa maji mengi, Yehova anasema atakuwa na wewe. Hata ukiingia katika moto, Mungu wetu utakuwa na yeye pale. Hata onekana kama mtu wa ile, nasema ataitokelezea kama mtu wa ile. Katika hiyo taabu zako, Yehova atasimama. Yehova atasimama. Yehova atakupigania. Yehova atakutetea katika jina la Yesu. Cha kuendelea kusimama, endelea kuitia nguvu katika jina la Yesu, my Father.
Zina mazaisha.
Pointi ya mwisho, kwa katika kila jambo shukuru Mungu. Kwa Yesu anayo. Katika kila jambo shukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila jambo fanya nini? Shukuru Mungu. Na ya mwisho, point nyingine, kana ti kila kindu chaku chonthe wailota wasia maitha mao mako.
Mako.
Kana Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuombea siku ya leo, Yehova akuinue mpaka waongee. Nando mata namba unena, ndo namba obika. Kuza mtu mwambie bado hujafika.
Bado hujafika.
Ha? Mabika bantu masya mundu usuti mano ne bado wenda kanisa ni kuwe webulanilie manake ndio chambeya. Chambelela siaba kinaanza hapo. Mundu usiona hata mundu wa kawaida. Guza mtu nimwambie ndio hapo sasa. Tubo wale ya wimba lile kuno ndo itiwa moyo. Sasa unakisikia tu majina wewe unaona that ye kila mundu wondo unanita ule angai. Yeah. Mwe Yesu na leo yambe ya wakwatwa nika po na kumbe sebe.